Na kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki. Tuliokuandalia: Makamu wa Rais wa China kutana na marais wa Zanzibar na Malawi. Mke wa Rais wa China Bibi Peng Liyuan ahutubia Baraza la Wanawake la China na Afrika. Na mauzo ya parachichi za Kenya kwenda China yaendelea kuongezeka. Kwa hayo basi na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa. Makamu wa Rais wa China Han Zheng Jumatano wiki hii kwa nyakati tofauti alikutana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ambao wanahudhuria maonyesho ya tatu ya uchumi na biashara kati ya China na Afrika yanayofanyika mjini Changsha, mkoa wa Hunan nchini China. Watatu hao walizungumzia masuala ya maendeleo na kujenga ushirikiano wa pande husika. Mwenzangu Kelvin Ogome alizamia taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Alipokutana na Rais Mwinyi, Han Zheng alisema ushirikiano wa kirafiki kati ya China na Zanzibar ni sehemu muhimu ya uhusiano kati ya China na Tanzania. Amesema pande hizo mbili zinafurahia ushirikiano mzuri ambao umeboresha ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya pande hizo. Kwa upande wake, Rais Mwinyi ameishukuru China kwa uungaji mkono wake wa muda mrefu katika maendeleo ya uchumi na jamii ya Tanzania. Ameongeza kwa kusema kuwa anatumai kuwa chini ya uongozi wa kimkakati kati ya viongozi wa nchi hizo mbili, pande hizo mbili zitaendelea kuimarisha ushirikiano wa kina kati ya nyanja mbalimbali. Pia makamu wa rais wa China alikutana na rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambapo alisema nchi hizo mbili ni wenzi wa maendeleo ambao wanaungana mkono na kuaminiana. Rais Chakwera amesema Malawi inaweka umuhimu mkubwa katika uhusiano wake na China na inashikilia kithabiti sera ya kuwepo kwa China moja.
Mke wa rais wa China Bibi Peng Liyuan amesema kuwa China na Afrika siku zote zinasonga mbele bega kwa bega kwenye safari ya kuhimiza maendeleo ya wanawake. Bibi Peng ambaye ni mjumbe maalum wa shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, anayeshughulikia kuhimiza elimu kwa wanawake na watoto, ameyasema hayo wakati akihutubia Baraza la Wanawake kati ya China na Afrika. Mwenzangu Pili Mwinyi akiwa kule Beijing ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mke wa rais wa China Bibi Peng Liyuan, ambaye ni mjumbe maalum wa shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, anayeshughulikia kuhimiza elimu kwa wanawake na watoto wa kike, amehutubia Baraza la Wanawake la China na Afrika kwa njia ya video. Kwenye hotuba yake, Bibi Peng Liyuan amesema China na Afrika zote zinatilia maanani kuhimiza maendeleo ya wanawake. China siku zote inajitahidi kukamilisha mfumo wa sheria unaolinda haki za wanawake, kuinua kiwango cha elimu kwa wanawake, kuwaunga mkono kujihusisha na ujasiriamali na uvumbuzi, na kukamilisha huduma kwa wanawake na watoto ili kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya maendeleo ya wanawake katika pande zote. Nchi za Afrika pia zinajitahidi kuboresha mazingira ya kazi na maisha kwa wanawake, kuwaondoa kwenye umaskini, kuwahamasisha wanawake kushiriki kwenye usimamizi wa nchi na jamii, na juhudi hizo zimezaa matunda. Bibi Peng amesema kuwa China na Afrika zenye nia na dhamira ya pamoja siku zote zinasonga mbele bega kwa bega kwenye safari ya kuhimiza maendeleo ya wanawake. Baraza la Wanawake la China na Afrika lililoandaliwa na Shirikisho la Wanawake la China kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Hunan limefunguliwa Juni 29 mjini Changsha.
Mji wa Shanghai nchini China hivi sasa uko mbioni kutekeleza mpango wa kupunguza hewa ya kaboni kutoka kwa viwanda vilivyoko mjini humo. Hivi sasa baadhi ya kampuni mjini humo zimeanza kukumbatia mfumo wa kiteknolojia unaofanikisha mpango mzima wa kufanikisha shughuli hiyo. Hamis Darwesh anatueleza zaidi.
Hiki ni kiwanda cha Boehringer Ingelheim kinachojihusisha na utengenezaji dawa mjini Shanghai. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha maboksi milioni 80 ya dawa kila mwaka, hivyo kinahitaji mazingira baridi ya kuhifadhi dawa hizo. Hii inasababisha matumizi makubwa ya nishati na kufanya upunguaji wa utoaji wa kaboni kuwa wa kipaumbele kwa kampuni.
Mji wa Shanghai umeongeza juhudi zake za kukuza uanzishwaji wa viwanda ambavyo vinapunguza utoaji wa kaboni kupitia mbinu mpya za uhandisi za kuokoa nishati na uwekezaji katika miradi ya kupunguza uzalishaji. Kiwanda cha Boehringer Ingelheim tayari kinaonyesha jinsi uwekezaji huu wa kijani unaweza kulipa. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, mfumo wa viyoyozi unaotumiwa na kiwanda hiki umeboreshwa na tayari kampuni imeweka vifaa vya kibunifu, mfano pampu za kupasha joto na mabomba ya kupasha joto ili kuchakata joto lililozidi, ikiambatana na utekelezaji wa mfumo wa kisasa wa usimamizi wa hewa. Paa zima la kiwanda pia sasa limefunikwa na paneli za photovoltaic. Katika mwongo mmoja uliopita, kampuni hii imewekeza karibu dola milioni 1 za Marekani katika kupunguza utoaji wa hewa kaboni, huku uwekezaji ukionekana kuwa na mafanikio, na hivi sasa tayari wameanza kuona faida za kiuchumi zinazotokana na mipango yake ya kijani kibichi.
我们的三维热管效
Mabomba yetu ya joto ya pande tatu yana kiwango cha juu zaidi cha faida kwa uwekezaji.
Our three-dimensional heat pipes have the highest investment return rate. We got our costs back in just a few months.
Tulipata gharama zetu miezi michache tu. Kwa zile zenye mapato ya polepole ya uwekezaji kama paneli za kunasa miale ya jua, tunarejesha uwekezaji wetu baada ya miaka 6 au 7, lakini zinaweza kutumika kwa zaidi ya miaka 20, ikiwa ina maana kwamba baada ya kurudisha gharama zetu zote
For those with slower investment returns like photovoltaic panels, we make our investment back in 6 or 7 years, but they can be used for more than 20 years, which means that after we get our costs back, we can be operating at no cost but only saving money for more than 10 years.
只会给我 产生。
tunaweza kufanya kazi bila gharama, mbali tu kuokoa pesa kwa zaidi ya miaka 10.
Kufikia mwaka 2021, kiwanda hiki kilikuwa tayari kimeokoa yuan milioni 31 katika gharama za nishati, zaidi ya mara nne ya pesa ilizotumia katika uboreshaji wake. Hii ni moja tu ya kampuni 20 za Shanghai ambayo imetunukiwa cheti cha kutokomeza kaboni na serikali ya mitaa.
呢已经出台了。
The Pudong New Area has launched new policies.
Hasa kwa teknolojia ya photovoltaic, China inaongoza duniani.
Each zero-carbon factory receives an award of 500,000 yuan.
Hivyo tunafurahia sana kununua bidhaa za Kichina.
Leading foreign invested firms are playing a demonstration and leading.
Hivi sasa kuna aina mpya ya paneli iliyotengenezwa na perovskite ambayo ni rahisi zaidi. Mara tu teknolojia hii itakapouzwa, tunapanga kufunika jengo letu lote na paneli za photovoltaic.
Kenya imeuza zaidi ya kilo milioni 7 za parachichi katika soko la China kati ya mwezi Machi na Mei mwaka huu. Takwimu zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya kampuni 78 ambazo tayari zimepewa leseni ya kuuza matunda hayo kwenye soko hilo ambalo ni kubwa. Mwenzangu Daniel Werunga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kama muuzaji mkubwa wa parachichi barani Afrika, viwango vya mapato ya wakulima na wauzaji bidhaa nje ya Kenya vimepanda kutokana na maparachichi zaidi kuuzwa katika soko la China tangu Agosti mwaka jana. Baada ya miaka mingi ya kusubiri, kampuni ya Kakuzi ni mojawapo ya kampuni 78 zinazosafirisha parachichi kwenda Uchina.
We anticipate to have more going into China this year because of the good quality we provide and which comes along with a lot of consistency.
Tunatarajia kuingia zaidi China mwaka huu kwa sababu ya ubora mzuri tunaotoa na ambao unakuja pamoja na uthabiti mwingi.
As Kakuzi, we want the consumer to get the same kind of quality as always, so that they get used to that good quality coming from us.
Kama Kakuzi, tunataka mlaji apate ubora sawa siku zote ili aweze kuzoea ubora huo mzuri kutoka kwetu.
We don't want to have surprises of quality.
Soko lilipofunguliwa Agosti mwaka jana, mapato ya Kenya kutokana na mauzo ya parachichi kwenda China yalifikia dola milioni 50 katika kipindi cha miezi mitatu hadi Oktoba na kuzidi dola milioni 42.9 ambazo nchi hiyo ya Afrika Mashariki ilipata kati ya Machi na Julai mwaka huo huo. Kenya inaripotiwa kusafirisha kilo milioni 7 za parachichi hadi Beijing kati ya Machi na Mei mwaka huu, huku mashamba na makampuni mengi zaidi kama Kakuzi yakiingia kwenye soko la faida kubwa la China. Wazalishaji na wauza bidhaa nje wanaotaka kusafirisha parachichi hadi China wanatarajiwa kutimiza kanuni zote zilizowekwa. Matunda yote ya parachichi yanayokusudiwa kusafirishwa nje ya nchi lazima yazingatie viwango vinavyotumika vya China vya afya ya mimea na yasiwe na wadudu wowote. Faida za kupata soko la China tayari zinaonekana, kwani wakulima wa parachichi nchini Kenya wanapata pesa zaidi mifukoni mwao. Makampuni kama Kakuzi sasa yanaajiri zaidi ya wafanyakazi 3,000 ambao wanaendesha maisha yao kwa kufanya kazi shambani hapo. Baada ya kuingia katika soko lake jipya nchini China, Kenya imeimarisha nafasi yake kama msafirishaji mkuu barani Afrika wa parachichi na ya sita kwa ukubwa duniani.
Ujumbe wa China umeelezea wasiwasi wake Kuhusu ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, unaosababishwa na makundi yaliyojihami kwa silaha. Ujumbe huo sasa unaomba makundi hayo kuweka tofauti zao kando na kutafuta suluhu kwa matatizo yaliyopo. Mwenzangu Tom Wanjala amezamia taarifa hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Dai Bing, naibu mwakilishi wa kudumu wa China kwenye Umoja wa Mataifa, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba China inayataka makundi yenye silaha kusitisha mara moja vitendo vyao vya ukatili, kujiondoa katika maeneo walioyatwaa kimabavu na kujiunga na mchakato wa kuwakomboa watu, kusalimisha silaha na kurejea kwenye jamii.
中方长期支持刚果金维护 和平稳定，促进 发展振兴。
China imeendelea kuunga mkono juhudi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za kudumisha amani na utulivu na pia kuhimiza maendeleo na urejeshaji wa sekta zake za kiuchumi.
上个月，中方 邀请齐塞凯迪 总统访华，为中刚合作注入新的动力。
Mwezi uliopita, China ilimwalika Rais Felix Antonio Tshisekedi kwa ziara rasmi nchini China, na wakati wa ziara yake hiyo kuhimiza msukumo mpya wa ushirikiano kati ya China na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
当前，刚果金政治和平进程 处于一个 关键时期，国 际社会要 提供更 多支持和帮助。中 方 长期支持 刚果金 维护和平稳定，促进发展振兴。
Hivi sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na wakati mgumu kisiasa na kijamii, na hii inaathiri mchakato wa kutafuta amani.
上个月，中方邀请齐塞凯 迪总统访华，为 中刚合作注入新的动力。
Jumuiya ya kimataifa inapaswa kutoa msaada zaidi.
当前，
China imepongeza nchi jirani za DRC kwa mchango wao wa kusaidia kuleta amani nchini humo.
中方赞赏刚果金同乌干达、布隆迪开展联合行动，应对共同威胁。
China inazipongeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Burundi kwa mikakati yao ya pamoja ya kukabiliana na vitisho vya pamoja.
中方 注意到东共体、南共体、安哥拉为维护刚东安全所做努力，希望 有 关地区行动加 强 协调，有 效遏制局 势进一步恶化。
China inatilia maanani juhudi ambazo zinafanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na Angola katika kudumisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
中方赞赏刚果金同 乌干达、布隆 迪开展联合行动，应 对共同威胁。
Inatumai operesheni ya kuleta amani itafanyika vyema ili kuzuia maafa na uharibifu zaidi wa mali.
中方注意 到东共体、南 共体、安 哥拉。
Aidha, naibu mwakilishi huyo wa kudumu wa China kwenye Umoja wa Mataifa ameongeza kwamba uchaguzi mkuu wa DRC mwishoni mwa mwaka utachangia sana kuleta maendeleo na utulivu nchini humo. Anasisitiza kuwa China inaunga mkono serikali ya DRC katika kuendeleza juhudi za kukuza sheria za uchaguzi wa uhuru na haki, usajili wa wapiga kura kwa njia ya wazi, na inatarajia pande zote zenye mzozo zitatue tofauti zao kupitia mazungumzo na mashauriano ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani. DRC bado inakabiliwa na changamoto nyingi katika maandalizi ya uchaguzi. Ameongeza kuwa China inatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC kutoa msaada zaidi wa vifaa na kifedha ili kufanikisha shughuli hii. Ujumbe wa China unasisitiza kwamba DRC itasimama tena na kujikwamua kupitia ushirikiano na nchi zingine zenye nia njema ambazo hazitahitilafiana na jinsi nchi hiyo inavyojiendesha kisiasa. Nchi hizi zinaombwa kutoa mwelekeo na ushauri unaofaa kwa manufaa ya raia wa DRC. Dai anasema amani ya eneo la Maziwa Makuu inategemea sana hali ya usalama na utulivu wa mashariki mwa DRC. Aidha, anasisitiza kwamba China inaunga mkono nchi za kikanda katika kuheshimu changamoto za kila mmoja na kutatua tofauti kwa njia ya mazungumzo na mashauriano.
Na basi na katika sehemu yetu basi ya Ifahamu China hii leo, mwenzangu Zakia Peng yuko katika mkoa unaojiendesha wa Xinjiang ambao ni maarufu kwa ukuzaji wa pamba. Wakulima huko sasa wanatumia teknolojia za kisasa kuongeza mavuno na mapato kwa ujumla. Karibu Zakia Peng.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Maeneo kadhaa katika mkoa wa Xinjiang yametumia usimamizi wa kina wa kisayansi wakati upandaji wa pamba ukiingia katika ngazi ya palizi, hivyo kuweka msingi mzuri wa mavuno makubwa mwaka huu. Kuanzia satelaiti hadi data kubwa, Teknolojia za kisasa zinatumika kuongeza ufanisi katika kilimo cha pamba mkoani Xinjiang, ambao ni mzalishaji mkubwa wa pamba laini nchini China. Katika kilimo cha pamba mjini Letui mkoani Xinjiang, matrekta matatu yaliyowekwa mfumo wa uongozi wa satelaiti wa Beidou wa China yanatambua magugu na kunyang'oa kwa umakini. Satelaiti zinatumika mara kwa mara kufuatilia ukuaji wa pamba, majukwaa ya kidijitali, mfumo unaochanganya umwagiliaji na uwekaji wa mbolea, na pia valvu za kielektroniki za akili bandia zinatumika kufuatilia mimea. Kwa kuwa maji na mbolea zinachukua nafasi muhimu katika ukuaji wa mimea. Mwaka huu kaunti hiyo imetambulisha mfumo mpya wa umwagiliaji na uwekaji mbolea ambao unaweza kuweka mahitaji hayo kwenye ardhi karibu na mzizi wa mmea wa pamba. Ngazi ya palizi ya pamba ni kipindi ambacho mmea wa pamba unaanza kuunda umbo la mraba ambalo ni maumbo madogo ya kijani ambayo hatimaye yatakuwa tumba la pamba. Katika mji wa Aksu mkoani Xinjiang, jumla ya ekari 70,000 za pamba zilipandwa mwaka huu. Mafundi wa kilimo wa huko walikwenda mashambani kutoa mwongozo wakati wa kupanda miche. Katika mji wa Tumxuk, Xinjiang, mfumo wa maingiliano unaohusisha teknolojia za habari kama data kubwa, kuhifadhi data kwa njia ya internet, internet ya vitu, ufuatiliaji wa ardhi na mfumo wa uongozi wa satelaiti wa Beidou vimetumika kwa mara ya kwanza ili kutimiza usimamizi wa wakati husika wa ukuaji wa pamba, kutoa data zinazounga mkono usimamizi wa ufanisi na wa kisayansi. Wakulima wa pamba wanaweza kumwagilia na kuweka mbolea kwenye mashamba kwa kutumia simu zao za mkononi. Hivi sasa karibu 94% ya upandaji wa pamba mkoani Xinjiang na shughuli za mavuno zimefanyika kwa kutumia mashine. Zimevuna tani milioni 5.39 za pamba mwaka 2022 na kuchukua zaidi ya 90% ya mavuno ya jumla nchini China. Na mamlaka za kilimo za huko zinakadiria kuwa jumla ya pamba itakayozalishwa itadumu kuwa ya utulivu kwa zaidi ya tani milioni 5 kwa mwaka huu. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Haya basi, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi niite Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nasi.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.